Jina langu naitwa Nicholas John, ukipenda niite Cisco J, ni mwamba kweli kweli kutoka milima ya Uluguru. Karibu Data Sports, karibu nyumbani. Hapa ndipo kwenye nyumba ya michezo na burudani, lakini siko peke yangu kwenye headquarters za Data Sports. Leo hii niko na David Pasco, ni mwamba kweli kweli kutoka kaskazini. David Pasco, kwa vizuri?
Ah, salama.
Mambo anasemaje bwana?
Mwamba wa milima Uluguru, Matombo,
Ya Kolelo huko ndani ndani.
kuna Mazimbu, Matombo, Turiani, Mikumi, Msamvu, mjini kule fire, au sio?
Yote hiyo. Yote hiyo. So dakta. So dakta. Ndio. Bwana, karibu sana Data Sports mzee.
Wala asante sana.
Ndio. Ni David Pasco huyo, ni mwamba kweli kweli, lakini wakati tunataka kuzungumza na David Pasco, wacha nikukumbushe bwana, kumbe Simba imenunuliwa miaka 5 iliyopita na watu wa msemi, mmekuwa binafsi sana. Hebu tusikilize hii kauli ambayo inazungumza juu ya klabu hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba kununuliwa miaka 5 iliyopita.
What's the most expensive thing you've purchased?
I think the most expensive purchase of mine is a football club. It's called Simba. It's got 35 million fans. Well, I used to love Simba when I used to be a young boy. I bought this club about 5 years ago. I have made the club into a top 10 club in Africa. It's a fantastic initiative. It brings a lot of joy to people, to Africans, and I'm happy.
Nice, nice.
Ndio, huyo ni Mo Dewji bwana, rais wa heshima katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Amepata kuzungumza mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi ambalo limekwenda kuibua mioyo ya watu ni kusema kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni miongoni mwa kitu ambacho alitumia fedha nyingi kukinunua, na miaka takriban 5 iliyopita ndio amenunua timu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. David Pasco, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba bwana imenunuliwa na wachambuzi mpo, hata mtupi taarifa ya kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumbe ni mali halali ya Mohamed Dewji. Ama sisi tumeelewa vibaya? Tuanzie hapo.
Mbona umenikazia jicho sasa?
Lazima nikukazie jicho bwana.
Na hatusemi.
Mna taarifa nyingi na nyeti alafu hamsemi.
Bwana Mohamed Dewji Mo tajiri amechafua hali ya hewa.
Okay.
Ehe. Unajua ukishasikia mtu amechafua hali ya hewa, wanakimbia kwenda kuangalia Data Sport pale. Pop. Hali ya hewa gani amechafua hii? Bwana, ni mara baada ya leo akiwa kwenye interview amezungumza hayo maneno kwamba amenunua Simba miaka 5 iliyopita na mchakato alikuwa analipa kila mwaka bilioni 1, no bilioni 10.
Yes. Ndio. Ndio.
Kila mwaka bilioni 10.
Okay.
Sasa ni miaka 5 tayari na bilioni zake 51 imekaa pale. Naelewa?
Bilioni 51.
Kwa sababu ilikuwa ni bilioni 10.1. Hiyo ni kila mwaka anaweka ndani ya timu hiyo ya Simba.
Okay. Ndio.
Sasa stories zimekuwa nyingi sana kwamba imewezekanaje Mohamed Dewji Mo kununua Simba?
Ndio.
Yaani inaleta notion kwenye ubongo wa watu wengi. Unajua ama swala la kununua timu na vitu kama hivyo kwenye hizi timu za wanachama, mfano Simba na Yanga ni kitu ambacho hakipo.
Yeah. Ni kweli.
Ya Simba huwezi kuinunua, Yanga huwezi kuinunua. Zile ni timu za wanachama. Yaani wanachama wamerithishwa zile timu.
Okay.
Kinachotokea ni kwamba ametumia kauli fulani hivi tata ambayo itawafanya watu wamzungumze zaidi. Unajua Mohamed Dewji Mo ni Mswahili kama sisi.
Okay.
Mo ni mzaliwa Singida. Mswahili piwa kabisa. Na sio mara ya kwanza amekuwa akileta story ambazo zinaibua mijadala. Mara kibao. Timu inaweza ikafungwa akasema mimi kuanzia leo najivua, sitaki Simba bana.
Ndio.
Na bora nihamie timu ya wanawake au timu ya vijana. Hapo amepigwa tu Mapinduzi unajua.
Ndio.
Anaibuka tu ghafla pop. Mimi bwana mimi Simba bora nitoke tu huko.
Yeah.
Unaelewa? So kwangu mimi sijashangaa ile kauli aliyotumia, lakini inaleta maswali mengi kwa watu ambao hawajui misingi ya namna ambavyo hisa zinawekwa kwenye klabu.
Okay.
Mohamed Dewji ametumia lugha ya kununua Simba kwa miaka takriban kwa miaka 5 iliyopita tayari ashanunua klabu hiyo.
Ndio. Yes.
Lakini tunafahamu Mo yeye ni mwekezaji wa Simba, na mwekezaji ina maana kwamba anachukua hisa asilimia 49, asilimia 51 ni za wanachama.
Ndio. Yes.
Sasa kwenye zile asilimia 49, hapo ndipo ambapo Mo anatafsiri kwamba amenunua Simba kwa miaka 5 iliyopita, lakini amenunua hisa, ila amegeuza maneno ili watu waelewe kwamba Mo amenunua nini?
Simba.
Amenunua Simba, lakini Mo amenunua hisa pale Simba asilimia 49.
Simba. Okay. 49.
Sasa kwa muktadha huo, Unakuja kujiuliza maswali mengi. Tunafahamu Simba bado hawaja meet zile standard za transformation.
Yeah. Okay.
Na hata hapo majuzi kuna changamoto zilikuwa zinatokea, akasema yeye mwenyewe kwenye vyombo vya habari kwamba bwana, mimi tawataja, kuna watu wanakwamisha mchakato. Miaka 5 sasa nimeshindwa kabisa kuwekeza kufanya Simba iendeshwe kimfumo wa kisasa na vitu kama hivyo.
Ndio.
Hawa wanaendelea kunikwamisha, nitawataja. Alishaongea sana, ilikuwa mwaka jana tu hapo.
Ndio.
Kwamba Simba inakwamishwa. Sasa leo akija akisema nimenunua Simba na hapo nyuma kuna watu walikuwa wanakwamisha, inaleta mkanganyiko, kwa maana kwamba walishakubali na wale waliokuwa wanakwamisha mmeshamaliza.
Okay. Inaleta ukakasi kidogo, ndio.
Je, serikali zile terms and condition imeshazimeet?
Okay.
Kwa sababu serikali pia ilikuwa inahitaji baadhi ya document ambazo Mohamed Dewji Mo amalizane ili yeye mwenyewe pia aweze kukabidhiwa hizo nini hizo hisa na mwisho wa siku waingie kwenye transformation.
Document.
Kwa hiyo akisema amenunua Simba atawacha watu njia panda, kwa sababu tunafahamu bado kuna baadhi ya vitu havijakamilika kwa upande wa transformation. So to me alichojaribu kuelezea kwa umma ni kwamba amenunua Simba kwa maana kwamba amenunua hisa. So hajanunua Simba. Simba hawezi kuinunua.
Okay.
Simba inunuliwi.
Kuna swala ambalo pia lilizungumza kwenye ile interview juu ya bilioni 10 kila mwaka anaziweka kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah.
Umezungumza hapo vizuri David Pasco, mchakato haujakamilika na kuna wakati pia alilalamika kama Simba wanavuna bilioni 10 kutoka kwa Mo, tafsiri yake klabu ya Simba iko vizuri.
Sana. Yeah, of course, kama kila mwaka anatoa 10.1 billion.
Bilioni 10.
Na maana Simba masuala mazima ya kiuchumi wako vizuri sana.
Okay.
Wako vizuri sana. Hata wadhamini wengine ambao wanaingia ni kuchagiza, lakini bilioni 10 ni nyingi kwa masuala mazima ya uendeshaji, lakini pia na kufanya usajili.
Yes, ni nyingi, yes. So doctor.
Sasa kama ana uwezo wa kuweka bilioni 10 kila mwaka, Simba leo hii haina mchezaji ambaye amesajiliwa walau signing fee inafika milioni 700.
La.
Haijawahi kufika.
Bwana kuna kila Miquissone pale.
Miquissone amerudishwa, nafikiri haizidi milioni 600. Amerudishwa kutokea Al Ahly kule, haizidi milioni 600.
Yeah. Okay.
Dau lake ni around milioni 500, milioni 600. Kwa watu ambao tulipembua. Unajua shida ya vilabu vyetu hapa Bongo, vya hapa Tanzania, kwenye transfer market hawaweki kiwango cha kumsajili mchezaji kwamba amesajiliwa signing fee ni bei gani, transfer yake haisemi, unaelewa?
Ndio. Yeah. Na mshahara utakuwa kiasi gani?
Mshahara wake ni bei gani, na hawasemi hivyo vitu havisemi.
Ndio.
Lakini sisi watu wa kupekenyua mambo, watu wa friji bovu, tunafuatilia vitu.
Yes.
Kwa maana Luis Miquissone haizidi milioni 600 kwa sisi ambao tunafuatilia.
Ndio.
Na kwa sababu gani amount yake ili rise? Ni kwa sababu ametoka Al Ahly pale, na ametoka Al Ahly ambayo Ahly wao walikuwa na kipengele cha kumuuza sehemu yoyote ambapo wanahitaji, lakini kwa sababu Luis Miquissone alipoteza ubora au akampeleka kwa mkopo, baadaye akarudi pia akawa party number, ikabidi wamwachie tu, kwa sababu ilikuwa option kwamba Luis Miquissone akishindwa kucheza National Ahly, Simba walikuwa wamepewa pia nafasi ya kumrejesha mchezaji wao ambao wanamtaka.
Okay. Okay.
Mohamed Dewji pale alitoa pesa ya kwake kuhakikisha anamrejesha ndio mchezaji wake. Anafahamu Chama na Miquissone ndio watu wa pekee ambao walimuingizia pesa nyingi yeye mwenyewe Mohamed Dewji Mo. Sio Simba, Mohamed Dewji Mo aliingiziwa pesa nyingi sana na wale wachezaji wawili.
Okay.
Lakini alivyowauza Chama aliuzwa around bilioni 1.5.
Okay.
Luis Miquissone ilitembea karibia bilioni 2 kwenda Ahly. Lakini wale wachezaji walipoondoka ndipo ambapo Simba ilicollapse kabisa katika mafanikio ya soka.
Yes.
Walidondosha mataji yao, walichukua back to back 4 years ligi kuu, Azam Federation, wakaenda robo finali 3 times ligi ya mabingwa pamoja na CAF Confederation.
Ndio. Ligi ya mabingwa.
Wakati huo Simba hao Luis Miquissone na Chama wakaja wakaondoka.
Yeah.
Walipoondoka Simba hawajanusa tena, hawajanusa ligi kuu wala Azam Federation, lakini hata walipoteza hadi ngao, nakumbuka.
Yes.
Lakini baada ya hapo walifanikiwa kwenda kwenye hizo robo finali, hizo hawajawahi kushindwa. Ndio ujue Simba ukubwa wake ni wapi.
Ndio. Okay.
Na nikupe tu kitu ambacho ulikuwa ufahamu. Inapokuja ligi ya mabingwa Afrika, kwa nini Simba wanafanya vizuri kuliko ligi kuu?
Yeah.
Bilionea Mohamed Dewji nguvu yake kubwa sana anatupiaga pale, mkono wake anatoa sana pale kwenye ligi ya mabingwa, kwa sababu anajua kule pesa zinaingia.
Yeah.
Simba ikifika robo finali anajua anapata mzigo kiasi gani. Mfano Young Africans mpaka sasa hivi tayari wana bilioni 2.3.
Yeah. Okay.
Yanga tu kuingia hatua hiyo ya robo finali.
Yeah.
Kwa hata mnyama angeingia hatua ya robo finali ana 2 billion point 3, right? So anajua ule mzigo unaingia kwake. Sijui unaelewa hicho kitu.
Okay. Ndio.
Simba sasa hivi namna ambavyo anaendeshwa ni kwamba Mo ndo kila kitu. Yaani mtu wa kufinalize mambo, final touch ni Mohamed Dewji. Na kama unafahamu hata ule kocha Abdullah Benchika. Benchika wakati Simba wanamtaka, Benchika alichomoa ile dili.
Yeah.
Kwamba Benchika alikuwa anataka kuja na benchi lake lote la ufundi kama ambavyo wamefanya sasa.
Ndio.
Sasa wameingia mfukoni, wanaangalia mzigo hautoshi. Viongozi kabidi wamvutie waya, mzee, tunamshinda, tunamkosa huyu kocha, top coach kabisa. Akasema kwani shilingi ngapi? Mo ndo akatoa pesa Benchika yule pale. Kwa hiyo mimi sishangai Mohamed Dewji kutoa bilioni 10 kwa mwaka ndani ya klabu ile ya Simba.
Okay.
Lakini issue inakuwepo kwenye masuala mazima ya uwazi, transparent, yani kuweka vitu wazi, lakini pia viongozi uweledi ndio vitu ambavyo pengine tunavikosa kuviona pale. Kwa sababu kama mzigo upo, kuna wakati basi la Simba lile branding tu basi linakaa gereji.
Ndio.
Wachezaji wanaanza kuingia na Costa uwanjani.
Ndio.
Alafu mwekezaji anasema ametoa bilioni 10.
Na David Pasco, nikukatishe kwenye hii miaka 5 ambayo anazungumza, kuna kipindi pia kulikuwa na shutuma nzito la basi la klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba kushikiliwa gereji kutokana na malipo ya kutengenezwa hilo basi yalikuwa hayajapatikana.
Inashangaza. Ndio.
Ni kweli?
Yeah, of course, kwa sababu hata mwenyekiti wa Simba wa sasa Mangungu aliclear air. Yaani Mangungu mimi nachompenda, ikishafikaga wakati wa uchaguzi huwa anajivua yani.
Ndio.
Anajivua nguo. Kuna mbunge mmoja alikuwa anasema anajivua nguo bungeni pale. Ndio Mangungu pia ana hiyo tabia. Yaani ikishakaribia tu uchaguzi ili apate matomate anakuwa karibu na wanachama.
Ndio.
Gari lilizuiliwa kwa sababu ya pesa.
Ndio.
Anasema wazi, you understand? Wachezaji walikuwa wanaingia na Costa uwanjani, basi liko na wakati ni fedha kidogo sana ambazo zinaweza zikafanya vitu.
Yeah. Garage. Yes.
Kwa hiyo uendeshaji, unaweza kusema uendeshaji ulikuwa unakosa weledi, lakini pia uongozi ulikuwa kidogo unaacha misingi na unaingia kwa miemko.
So doctor. Ndio.
Hicho ndicho ambacho Simba anakipata.
Okay.
Kwa hiyo Mohamed Dewji kusema amenunua Simba, to me sikubaliani naye.
Okay.
Simba haiuzwi wala Young Africans haiuzwi wala haikopwi.
Very sure. Very sure.
You understand?
Yes.
Zile ni timu za wanachama. Kinachofanyika, yeye amenunua hisa, lakini amekuja kuzungumza amezungumza kwa propaganda. Yule mwamba ni propagandisti mzuri sana katika masuala mazima ya kutafuta attention. Wewe unafikiria Forbes wanamwandika kwa sababu gani?
Yeah.
Kama usemwi mzee, yani wewe uongelewi kwenye nchi yako au expose vitu vyako, mfano labda unalipa TRA makodi, unalipa, unafanyaje?
Ndio.
Hisa zako zi expose, sijui unamiliki nini, unamiliki nini. Nani atakuandika? Kuna juzi watu walikuwa wanafanya comparison, why Bakhresa hatajwi Forbes na ndio tajiri bilionea yule, jitu kweli kweli.
Naandikwi kabisa.
Lakini kuna vitu Mohamed Dewji anawapiga mbali. Yule tu anaweza akaibuka, bup, akaja hapa Data Sport, bwana nimenunua Simba yote ile hadi mashabiki wao. Na leo wakati anaulizwa akasema miaka 5 iliyopita tayari nisha inunua Simba bilioni 51, bilioni 51.
Nilishanunua Simba. Yes.
Alafu akataja pale Simba ina mashabiki milioni 35.
Ndio. Milioni 35. Yes.
Unaona eh? Kwa maana kwamba Simba ina milioni 35.
Ndio.
Kwanza aliulizwa kitu gani ambacho unajivunia kwenye maisha yako mpaka sasa, utajiri wako.
Yeah.
Akasema cha kwanza anachojivunia ni kununua Simba bilioni 51, mashabiki 35,000, lakini pia nimewezesha Simba kufika kushika kuingia top 10 ya vilabu bora Afrika.
Kununua Simba 51. Kuingia kwenye top 10, yes.
Hayo ndio mafanikio ambayo yeye ameyapata, which is true.
Anajivunia.
Yaani hakuna mtu anampinga Mohamed Dewji Mo kuifikisha Simba pale ilipofika kwa sasa.
Okay.
Hakuna mtu ambaye atakataa. Mimi mwenyewe namuunga mkono. Simba alikuwa awafikia yale mafanikio, lakini kauli ndogo tu imepeleka notion kwa watu.
Okay.
Oh, kwa hiyo Simba imenunuliwa. Sasa itakuwaje na vitu kama hivyo, lakini Mohamed Dewji amenunua hisa asilimia 49.
Okay.
Yes.
Bwana, mimi nikushukuru sana David Pasco.
Tumemaliza, lakini la mwisho ambacho nataka kusema, kwa upande wa Simba kuna umakini mkubwa sana unahitajika.
Ndio. Ndio. Okay.
Wanapokaribia hizi mechi wasijilimbikizie vitu, wasi double standard. Mo alikuwa na uwezo wa kuongelea hili swala mara baada ya mechi.
Ndio.
Unajua sasa hivi kuna mashabiki wamegawanyika kwa sababu walikuwa hawajui ukweli. Nafikiri kwa sababu ya Data Sports inaenda mbali na sisi tunawaelekeza watu wafahamu kwamba hajanunua Simba, amenunua hisa.
Watu watakaa sawa sasa.
Watu watashusha zile pressure.
Amenunua hisa.
Mimi bro nilikuwa natembea, niko sehemu, nimefika kijiweni tayari watu wameshaanza kushikana mashati. Kwa hiyo mwanangu tumenunuliwa. Mo ametununua, kwa hiyo anaweza kutuendesha saa yote yani. Lakini inabidi wafahamu kwamba amenunua hisa. Lakini kingine, uweledi unahitajika sana ndani ya Simba.
Okay.
Brother, uweledi ndio unaoleta maendeleo kwenye klabu yoyote.
Ndio.
Juzi nilikuwa naongea kitu kuhusiana na wapinzani wao.
Young Africans.
Wapinzani wao Young Africans wame learn through mistakes. That's why sasa hivi unaona wale pale.
Yes.
Mistake ambazo wame learn Young Africans kwamba walikuwa wanachukua baadhi ya vitu vya Simba, mazuri yale ya Simba wanayahamisha kwao.
Wanayabeba swadakta.
Yale mabaya wanayaacha baki Yabaki kule.
Yabaki huko huko, very sure.
Unaona, sasa ukijaribu kuangalia utagundua kwamba Young Africans uongozi wao ni thabiti, viongozi wao ni kitu kimoja, alafu wako well educated and wote wana exposure.
Yeah.
Yule engineer mara kadhaa anaenda nje.
Yes.
Alileta watu kutokea Sevilla, Spain kwa ajili ya kutengeneza transformation, kwa ajili ya kuwapa maelekezo tunafanyaje ili tupate kuwekeza vizuri.
Yeah.
Sio kwamba walifanya utoto, yani wale walichokifanya waliingia gharama ili wakajifunze transformation inafanyaje.
Very sure. Yes.
Lazima uwe na CEO bora. Wakamleta Senzo, akaleta transformation nzuri ambapo bado Yanga hawajafikia.
Ndio. Okay.
Senzo alipoondoka akamleta Andrew Mtine, top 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 CEO in Africa.
Yeah.
Yule mwamba amefanya makubwa sana.
Very sure.
Leo wana Engineer Hersi Said, mwenyekiti au rais wa vilabu barani Afrika.
Yeah. Ndio.
Sawa sawa. Intelligent person, transparent person, ni mtu ambaye ana malengo na ana maono makubwa.
Yeah.
Vijana wako chini yake kina Arafat Haji ambaye ni makamu, yuko mwanasheria wao nguli kabisa pale Simon Patrick, yuko pale mwenyekiti wa kamati tendaji unamkuta bwana Alex Ngai, Haji Mfikirwa, kina Gumbo.
Simon Patrick. Wapo akina Haji Mfikirwa pale Sodakta. Yes.
Sasa wale wote wakikaa pamoja wanatengeneza Yanga ambayo ile pale. Na ni kwa nini? Niliwahi kuambia watu Haji Manara anaifahamu Simba kuliko mtu yoyote.
Okay.
Mimi nikiongeaga watu wanasema labda mimi napendelea, labda sijui nini. Mimi nanyosha. Yaani mimi nyeupe nyeupe nyeusi.
Nyeusi nyeusi.
Yule Haji anajua Simba kindakindaki. Haji ametoka Simba, amepeleka faida ambazo wao amepeleka advantage ambazo Simba walikuwa nazo na amepeleka njia ambazo Simba walikuwa wanapita nazo.
Ndio. Okay.
Bana, tupite humu. Kwenye masuala mazima ya management, tupite humu, huku tusipite.
Huku sio. Yes. Yeah.
Ili tufanikiwe tupite humu, humu tusipite.
Ndio.
Akaja akatamka Haji kwamba Yanga itakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania.
Okay.
Itakuwa timu mwaka jana wamenusanusa, wamefika finali Confederation Cup.
Ya kwanza.
Na hiyo finali wamefika, wameenda kumpiga Yose Mwalja nyumbani kule. Ni kanuni tu imewanyima Yanga ubingwa.
Yes.
You get my point? Young Africans ambaye hajawahi kuingia hatua makundi kwa ngekewa na misingi na vitu ambavyo sasa hivi wana adopt vile vya Simba vibaya wanaviacha wanachukua vizuri. Yanga wale pale wameingia hatua makundi, hawajawahi kuingia miaka 25 pale chini ya Gamondi wameingia.
Hiyo hapo robo finali. Wamepitiliza mpaka robo.
Wameenda hadi robo. Sasa hii kupitiliza hadi robo inawashtua watu kwamba hey, wanaweza wakaenda hawa sasa.
Yeah, ni kweli.
Maana ukiangalia kwa ubora walionao Young Africans kwa sasa, partnership iliyotengeneza wachezaji na Miguel Gamondi, spirit ya wachezaji walionayo uwanjani, upambanaji ule, unaiona Yanga.
Ndio.
Na ukiangalia engineer leo ameulizwa, alikuwa anafanya interview kwenye channel kubwa sana pale Misri, Al Ahly TV, akawa anaulizwa swali kwamba unaiona timu gani ambayo inafika finali?
Yeah. Akasema Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns.
Mamelodi Sundowns. Unaona mtu mwenye akili
Imekwenda kuzua pia maswali mengi kwa wadau wa soka. Watu wanajiuliza bwana, Yanga wanasema mbona timu yake haijaitaja?
inakuwaje ameacha Yanga? Lakini watu wa Yanga wao wanasema wanaenda. Lakini kwa nini rais amesema yule? Nilikwambia yule jamaa ni well educated, lakini ana exposure hali ya juu sana. Pale alienda kuongea sio kama rais wa klabu ya Yanga.
Yeah.
Kaenda kuongea kama rais wa vilabu barani Afrika. Mamelodi iko chini yake, Ahly iko chini yake, Esperance de Tunis iko chini yake, Petro Atletico yote iko chini yake.
Yeah. Yeah.
Kwa pale ameenda kuongea kuzungumzia mafanikio ya vilabu hivyo, lakini pia na uwekezaji, investment waliofanya Ahly, Mamelodi Sundowns, na ameenda kuangalia
Ndio. Na miongoni mwa majibu yake pia akagusia uwekezaji.
uwekezaji.
Amesema bila shida wala shaka yoyote Al Ahly ni miongoni mwa timu ambazo zina bajeti kubwa sana kwenye swala la uendeshaji wa timu.
Sasa
Kwa hiyo ndio maana ameamua kuipa nguvu hiyo, ndio.
unaona eh? Na kama Yanga wangeenda, hata kama Yanga wataenda, watu hawatamnukuu vibaya kwamba itakuwa ni fluke.
Yes.
Yanga wameenda lakini kwa kufluke, kwa sababu Yanga hawana kikosi cha kushindana na Ahly in terms of investment na vitu kama hivyo, lakini kwa collective ya wachezaji na ile mobility ya wachezaji waliotengeneza na spirit, unaweza ukashangaa akafika pale, lakini yeye alishajivua mapema, hataki kuwapa pressure wachezaji.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Bana, mimi sisemi kama tunafika finali, sisi tukifika ni ewala, Mungu tusaidia. Kwa viongozi wa Simba kuna sehemu wamedondoka, wanahitaji kukaa chini upya na kujitengeneza upya, na hizi kauli ambazo mwekezaji anakuja nazo inabidi kuna wakati wakae waseme huyu mwekezaji tuko naye au tuko naye, kwa sababu ule mwekezaji kuna wakati Simba ikidorora anawakataa.
Okay. Ndio. Ndio, anakaa pembeni kweli kweli.
Yaani Simba ikizingua Mo umuoni kabisa.
Ikifanya vizuri nilinunua hii mambo hii.
Akiona tu Simba inafikia mafanikio, Simba nimenunua.
Ndio.
Au akiona Simba ifanya vizuri atakuja na hoja zingine. So lazima wawe makini na hizi kauli, kwa sababu this time watu ni wasomi, watu wameelewa sana mambo, na mwisho wa siku ili soka liende, soka halitaki bla bla brother.
Yeah. Yeah. Very sure, very sure.
Tupia pesa pale, tafuta watu sahihi wasimame pale kwenye idara zenu, uone kama Simba watafanikiwa.
Okay.
Simba ndo waliofika robo finali mara 4.
Ligi ya Mabingwa Confederation Cup wamefika, ndio walio pave way. Wazungu wanasema kupave, kufungua njia kama Suez Canal ilivyofunguliwa. Simba ndio waliowafungulia Yanga, leo Yanga wale pale wana enjoy maisha.
Ndio.
Sasa Simba ndani ya miaka 5 wametengeneza pointi 39.
Yeah.
Yanga ndani ya miaka miwili wametengeneza pointi 31.
Miaka miwili wametengeneza pointi 31.
Ogopa. Yaani ogopa. Sijui watu wanalala usingizi wanaopata wapi. Yaani kuna wakati unaweza ukashangaa mtoto amezaliwa leo anakimbia. Hushtuki.
Yanga miaka miwili pointi 31.
Miaka miwili pointi 31, yule miaka 5 pointi 39.
Simba miaka mitano pointi 39.
Huyu mtu anapitwa kama upepo.
Okay.
Kwa nini?
Kweli.
Uongozi thabiti, wako watu ambao wana kiu ya mafanikio, wana njaa ya mafanikio, wanatazama mbali. Watu waangalie hapa mbele. So Simba wakiendelea wanavyoendelea, na haya maneno maneno hekaya hizi ambazo zinaendelea, mtabaki kwenye hekaya, stories zime. Sasa hivi watu hawataki story.
Yeah.
Tu pia wachezaji wa maana.
Watu wanataka waone vitu.
Sasa wewe leo unamleta Koblan, mara umemleta sijui Jobe, alafu umemwacha Baleke, unamwacha na Mpili, alafu wale wategemea kuvushe kwenye michuano ya kimataifa.
Babacar Sall, Moses Phiri.
Nothing. Mambo hayaendi hivyo. Ukitaka tu kuharibu kwenye mpira wetu, kama ulishakuwa na chembe chembe ya siasa, tia siasa. Na pale Simba wako na siasa wengi, Yanga pia wako na siasa, lakini wamekataa. Wao kwenye siasa siasa, kwenye mpira mpira.
Kwenye mpira wanaleta mpira.
Haya ndio mambo yanatakiwa kuwa.
Ndio.
Mimi nitagombea siku moja, nitakuwa rais wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF. Alafu bwana Sisco nitakualika pale uje unioje.
Sawa, lakini kikubwa akili za kuambiwa changanya na zako. David Pasco huyo ni mwamba kweli kweli kwenye friji bovu, na hapa tumelipata friji kweli kweli. Mambo yake hayagandi vizuri, kuna kuwaga na shida kidogo pindi tu anapoona kuna ukweli ndani yake bwana. Huyu ni miongoni mwa watu wachache ambao ili alale vizuri lazima ateme nyongo, na nyongo imetemeka kweli kweli juu ya virabu viwili Simba na Yanga. Lakini kubwa zaidi bwana, umepata kusikia kile ambacho kinaendelea kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii watu wanajadili bwana kauli ya Mohamed Dewji Mo juu ya kauli ya kuinua klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Friji limekuja na vitu ambavyo vimekuwa laini kweli kweli, wala havijaganda, na sisi hatukupata shida kuvichukua. Lakini wacha nikwambie, wakati unaendelea kutufuatilia bwana, ikiwa umeketi pazuri kweli kweli, ni wakati sasa wa kupiga hela zako bwana, unapata maokoto ili mambo yanakwenda vizuri kweli kweli. Unashuhudia game ya Simba pamoja na Yanga weekend hii ukiwa kwenye furaha tele. Ni rahisi mno, cheza Data Pesa bwana. Kama unatumia Vodacom, Tigo pamoja na Halotel, unaingia kwenye menyu yako ya kipesa, kisha utachagua pale lipa bili, kisha utakwenda kwenye nambari ya kampuni. Nambari ya kampuni ni 929296. Kumbukumbu namba ni neno data. Kiasi ni kuanzia shilingi 1000 mpaka shilingi 10,000, na kila shilingi 1000 inakupa nafasi moja ya wewe kupata mapesa mengi kweli kweli ya kuanzia shilingi 50,000 na kuendelea. Baada ya hivyo utaweka pale namba yako ya siri, unatuma muamala, alafu unasubiri mambo yawe mazuri maokoto, ili uweze kukunja nne na maisha yako yawe vizuri. Lakini pia kama unatumia Airtel unaweza kucheza kutumia nyota 150 nyota 60 alama ya reli, alafu baada ya hapo bwana utachagua namba 5 lipa bili, kisha namba 6 bahati nasibu. Utakwenda pia kwenye namba 1 betting pale utaweka nambari 41, kisha utaweka kiasi cha pesa ambacho ni kuanzia shilingi 1000 mpaka shilingi 10,000. Baada ya hapo utaandika kumbukumbu namba ambapo ni neno data, kisha namba yako ya siri, na baada ya hapo unasubiri maokoto kutoka Data Pesa. Ni mchezo ambao watu wengi unawafanya waendelee kuenjoy na kufurahia kweli kweli. Usimkatie mtu tamaa bwana, maana leo unayemdharau anaweza kushinda Data Pesa na akakutia jeuli vile vile. David Pasco bwana, mimi sina la ziada.
Naam.
Shukrani sana mzee wangu, asante sana bana, mpaka wakati mwingine itoshe kusema.
Tuko pamoja. Asante sana.